Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, na katika video ya leo nataka kushare na wewe mambo matatu ya msingi ya kuzingatia mwaka 2024 kama unataka kutengeneza pesa nyingi sana. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba kwanza uhakikishe una like na kusubscribe hapa chini ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hii. Now, tofauti kubwa ya watu wenye mafanikio na watu wengine ni mambo matatu. Kuna mambo matatu ambayo yanakutofautisha wewe na asilimia kubwa ya watu wenye mafanikio. Jambo la kwanza tunasema ni skill, taaluma. Sababu kubwa kwa nini hufanikiwi ni kuwa huna taaluma ambayo yatasababisha mafanikio. Now, biashara ni nini? Biashara ni chombo chenye kutatua matatizo sokoni. Simple. Biashara ni chombo maalum ambacho kinatumika kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu sokoni. Biashara sio kuuza bidhaa na huduma kama watu wanavyofikiria. Biashara ni chombo chenye kutatua matatizo sokoni. Hata kama una bidhaa au huduma lakini hayatatui matatizo sokoni, huna biashara. So ili uweze kutatua matatizo sokoni vizuri, unahitaji kujenga taaluma ambayo itakuruhusu wewe kufanya hivyo. So having a good skill is very important. Sasa taaluma gani unahitaji kuweza kutatua matatizo? Now, sitaki complicate, lakini just kurahisisha. Kuna kitu ambacho tunaita ni soft skills na kuna kitu ambacho tunaita ni labda specialized skill. Kuna skill maalum unatakiwa kujenga na kuna skill general ambayo unatakiwa kuwa nayo kama wewe unataka kuwa mfanyabiashara mzuri. So tukianza na general skill, ni muhimu kwanza kujua namna ya kuuza. You really need to learn how to sell. Kama huwezi kuuza, you are going to struggle kuweza kufanya biashara. Hilo moja. Jambo jingine, skill ambayo unatakiwa kuwa nayo ni marketing. Kama hujui kujiweka mbele ya macho ya walengwa na wakakufahamu, basi you need to learn that. Kama hujui kufanya hivyo, basi utakuja kuhangaika. Skill nyingine labda ni communication na walengwa wako vizuri, namna ya kujenga relationship na vitu vya namna hiyo. Lakini vile vile kuna specialized skill ambayo unatakiwa kuwa nayo. Hii ni skill maalum ambayo inahitajika katika soko lako. Kama wewe unawasaidia watu, let's say, kupunguza uzito, basi unatakiwa kuwa na taaluma na ujuzi wa namna ya kufanya hivyo kuliko washindani wako. That's very important. Sasa tatizo la watu wengi, wanaingia sokoni lakini hawana taaluma yoyote na wanashangaa kwa nini hawatengenezi pesa. So hilo jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuwa nalo is skill. Jambo la pili ambalo you need to have kama unataka kupata mafanikio ni kitu ambacho tunaita ni character traits. Character traits. Unatakiwa kuwa na tabia au nidhamu ya watu wenye mafanikio. Na watu wenye kuingiza, let's say, milioni 100 kila mwezi wana character traits za watu wenye kuingiza milioni 100 kila mwezi. Watu wenye kuingiza 500,000 kwa kila mwezi wana character traits zenye kuwafanya waingize milioni au 500,000 kila mwezi. So character traits ni nini? Hivi ni vitabia tabia ambavyo unavyo ambavyo aidha vitasababisha uwe na mafanikio au huna mafanikio. So kama wewe unasema unataka kuingiza milioni 20 kila mwezi, lakini unao muda wa kuangalia tamthilia kila siku, unajidanganya. You are lying to yourself. If you want to make that kind of money, Huwezi ukawa na character traits ya namna hiyo. Kama wewe unataka kuattract wateja wengi katika biashara yako, lakini ni muongo, una tabia ya uongo, una tabia ya kutopokea simu za watu, una tabia ya kutoa ahadi za uongo, that means una character traits ya mtu ambaye hastahili kuweza kupata mafanikio ya namna hiyo. So you also need to look at that. This is very, very important. Have good character traits. Na jambo la tatu, which is also very, very important, kama unataka kupata mafanikio ya hali ya juu, unatakiwa kuwa na sifa ya tatu, nayo ni imani. You need to have belief. Na bahati mbaya watu wengi wanasema mimi nataka kuingiza milioni 5 kila mwezi au milioni 10 kila mwezi au milioni 20 kila mwezi, lakini hawaamini kuwa wanaweza kuingiza hizo pesa. Now kama huamini, then nothing that you're going to do, hata kama skill unayo na character traits unayo, hakuna kitu utakachokifanya kitasababisha wewe kuweza kupata hayo mafanikio ambayo unatamani kuyapata. So belief is everything. Belief, wanasema daraja kati ya hapo ulipo na pale unapokwenda ni kitu ambacho tunaita ni imani. Belief is the bridge that takes you from where you are to where you want to go. Huku tunaendelea, let me show you something beautiful. Angalia beautiful nature. Kuna pond hapa. I like, ninakaa hapa nilipofikia ni karibu na beach, na hapa kuna kama ki pond, very beautiful. Okay. This is the dream life ambayo siku nyingi it has been my dream. Siamini kama tunaishi, and I want you to, natamani na wewe uishi namna hii. It's really fun, to be honest. Anyway, so kama nilivyosema, mambo matatu ya kuzingatia. Jambo la kwanza is kuwa na skill, kuwa na taaluma, kuwa na ujuzi wa kufanya vitu ambavyo vitasababisha wewe kupata mafanikio. Na ujuzi tumezungumzia general na specialized skill. Specialized kutokana na soko ulokuwepo, unatakiwa unaifahamu hiyo soko kuliko mtu mwingine yoyote if you want to win. Mimi nilivyoingia katika soko langu kuweza kujenga biashara mtandaoni, nikasema I want to become the best, na nimefocus katika hilo kwa miaka mingi na nimefikia hapa nilipo. Jambo la pili obviously is character traits, vitabia ambavyo unakuwa navyo ambavyo vitasababisha wewe kupata mafanikio. Discipline inaingia hapo, nidhamu, kuwa mtu honest, mkweli, na vitu vya namna hiyo. Na jambo la tatu ni imani. Fanya hayo mambo matatu and I'm telling you utaanza kuona maisha yako mwaka 2024 yanabadilika. Okay? I hope umeenjoy hii video. Tutaonana katika video ijayo. Talk to you soon. Lakini kabla sijaondoka, usisahau kulike na kusubscribe ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hizi. Take care and have a good day. Let me show you. This is the beach front. Unaona villa zizo nyuma. Muscat, Oman. Tutaonana katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.